Hata Gachagua alichukua hatua na kwenda mahali.
Eh, sawa basi. Si hivyo ndo mmeamua.
Kijana na kiburi.
Hivyo ndo mmeamua. Na mimi sasa kiburi yangu iko juu, sawa?
Wacha yako iko juu.
Shike mapanga na mimi nishike langu. Sawa?
Yetu iko times two.
Haya, yangu ni times 3.
Sawa sawa, wewe fanya vile utafanya.
Vijana wadogo wadogo hamna lolote, kungoja tu mali za wenyewe ndio mpore, sio?
Lolote tuko nayo. Lolote tuko nayo.
Na kuwaza sana wewe nikikushika sasa hivi na kukabakaba.
Njoo nikabe hata mimi nakukabwa.
Kama amechanganyikiwa mapenzi nayo sijui imempeleka vipi.
Lakini sisi tuko sawa, niko sawa.
Uko sawa?
Tulikuwa tunataka utuitie daktari atusaidie, tuone kama kuna vile anaweza tusaidia Kevo akarudisha mali. Inaweza kuwa possible.
Yeah, ni possible. Daktari ni sawa, niweza kuitia.
Hapa tuko sehemu ya baharini. Ila sawa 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 sawa, nimeweza kupata habari, nimeweza kutafutwa, ndiposa nimeona wacha niweze kuelekea huku baharini kwa ajili ya kijana Kevin. Nipo huko. Vipi msichana?
Poa.
Siweze kushangaa kwa nini nimeweza kuleta huku. Ni kwa ajili Meja aliweza kunieleza kuna yule kijana ambaye yuaitwa Kevin yuko na mali yako na ameweza kukataa nayo.
Ni kweli. Amekataa na mali yangu kabisa.
Ndiposa nimeweza kuleta huku baharini huko, mambo yake tunamaliza tukiwa huko huko.
Haya.
Tutaweza kumaliza sasa hivi, maana yule kijana nimeweza kumwona katika darubini yangu Meja aliponieleza ya kwamba kijana yuko na kiburi na ameweza kusema ya kwamba hataweza kurejesha mali, sivyo?
Ni kweli.
Wacha niweze kuelekea namna huku kisha niweze kurejea sawa sawa, nimalize mambo yangu.
Ndio. Ah.
Mambo ya kijana namalizia huku huku. Mtadhani ni mambo ya uchawi, lakini sio mambo ya uchawi. Sasa kazi tutaweza kuimaliza. Kevin, nakutuma ugonjwa uje kwako na uweze kukutesa sana mpaka uweze kurejesha mali ya msichana. Mawimbi ni makali mno. Ila msiweze kujali, mtadhani ni mambo ya uchawi, lakini sisi sote tunamwamini Mungu na mambo ya kijana yote yataweza kurudi na hayo maji. Tuweza sogelea kule. Sasa msichana, hayo sio mambo ya ushirikina, bali ni kazi, na sisi sote tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Ndio daktari. Ni kweli daktari.
Maana watu wengi watadhani ni uchawi, ila sio uchawi huo, ni mambo yake Mwenyezi Mungu.
Ndio daktari.
Kwa hivyo kijana ataweza kutafuta mwenyewe na mali yako itaweza kurudi.
Nitashukuru sana daktari.
Tumeshamaliza mambo hiyo, wala usiweze kuwaza msichana.
Sawa daktari.
Meja nilieleza vyote hivyo ambayo ameendeleza, ila sasa hivi hayupo nasi, ila amenieleza ya kwamba ataweza kurejea. Kwa hivyo mimi kazi yangu nimeshaimaliza, nimeshaikamilisha kule mambo ya Kevin, tutaweza kuangalia kutokea hapo, ila kazi yote imeweza kukamilika baharini.
Sawa, nashukuru. Asante.
Sasa hivi nataka kuelekea kumaliza kazi ya watu wengine. Siwezi kumaliza ukiwepo, ila nataka nimalize kazi ya watu wote kabla sijaweza kurudi kule ambako nilikuwepo.
Ndio daktari. Sawa daktari.
Kwa hivyo waweza elekea kule, kazi yako nimeshaimaliza.
Asante daktari. Ah, nashukuru.
Kevin, wala usiweze kuwaza naye, ataweza kutafuta na kuweza kutafuta, nipo, utaweza kuwasiliana nami na tutajua ni vipi ambavyo mali mingine itaweza kurudi.
Sawa daktari.
Sasa hivi nimeweza kumtumia ngariba ya ugonjwa na ugonjwa mkali sana ambayo hataweza kupata tiba yoyote.
Asante daktari.
Kwa hivyo waweza elekea, maana niko na kazi nyingine kwa ajili ya watu wengine.
Ah, asante, nashukuru. Ah, nashukuru. Ah.
Ndugu.
Wapenzi watazamaji, najua hili ambalo nimeweza kulifanya hapa baharini, watu wengi watadhani ni uchawi, ila sisi sote tunamwamini Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo nimeweza kulifanya hivyo kwa sababu nataka kazi iweze kukamilika kwa haraka mno, maana sitaki kazi iweze kukawia, na tupo na kazi nyingine kwa ajili ya watu wengine ambao napaswa kuweza kukamilisha, ila watu wamesema nimeweza kupotea, ila bado nipo kazini, na kwa sasa nipo hii sehemu ya baharini kwa kuweza kukamilisha kazi yao, wala wasiweze kujali na shughuli nyingine ambavyo naona maybe sifanyi kazi, ila nipo kwenye kazi bado na bado nafanya kazi sambamba. Kila mtu anapata usaidizi mahali walipo, maana sasa hivi nipo, ukiangalia kisiwa hichi mambo yote yanaenda kuisha huku, kila mtu ataweza kusaidika, kila mmoja. Na kwa hivyo mimi natumai watu wangu ambao wanawafanyia kazi wapo salama, na tutazidi kufanya kazi. Kwaherini, tutaweza kuzungumza. Wacha niendelee na kazi kabla usiku hujawa mnene mno. Mawimbi ni makali director. Naona hayo maji. Waweza kata hicho kitu sasa, nifanye kazi.